Sabri Zamil Almendhry.
Musa alayhi salatu wassalam aliwasaidia wale watoto wa kike bila ya kutaka ujira wowote, wakati alikuwa ni mhitaji sana pale. Kwa haimaanishi kuwa wewe kuwasaidia watu iwe wewe umetosheleka. Wako wanaotoa katika kile walichokuwa nacho wakati wao wahitajia. Na mfano mzuri mnao kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Ansar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba kiansar walikuwa wakiwatanguliza muhajirini katika kuwapa pengine kile ambacho wao wenyewe wakihitajia, lakini akamtanguliza ndugu yake. Na hii daraja ipo juu kabisa. Wa nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam لما نزل عليه الوحي أتى إلى خديجة رضي الله عنها خائفا يرتجف فؤاده. Na ukitaka kujua mkarimu wa wakarimu, mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kuteremshiwa wahi na Jibril, alivyobanwa na kuachiwa, akateremshiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akashuka kutoka ghar Hira, kaja kwa mke wake akiwa na hofu, atetemeka, alayhi salatu wassalam. Fadhakkarathu bi'a'malihi as-salihah ma'a an-nas, lakini Khadija akamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam yale mambo mema mazuri aliyokuwa akiwafanyia watu. Faqalat lahu wallahi la yukhzika Allahu abadan. Angalia mwanamke huyu alivyokuwa mwenye kuona mbali. Aja mume yuko katika hali kama ile, kapata mwanamke anayemtuliza ndani ya nyumba yake. Waweza kuwa umeshikwa kabari na vibaka huko nje, umeshikwa kabari, ushapokonywa simu, ushapokonywa senti zako, waja macho yamekutoka, kama umevaa kanzu imechanwa chanwa, waingia tu, ah, mbona mume wangu kwa hivi? Ah, umeshikwa kabari. Ah, mwanamume gani huyo? Washikwa kabari, wakubali tena ukaibiwa na simu. Yani ile dhiki aliyokuwa nayo yeye, kisha wewe umuongezea dhiki. Wewe wajua kashikwa kabari na watu wangapi huko nje? Haiko kama ukitembea kule Nairobi kule, wakati mwingine Nairobi pale ukitembea waweza kubwa kabari wewe, kisha alafu uinuliwa juu, wabebwa kama vile maiti anavyobebwa jeneza. Sasa wewe hata kama waweza kujisaidia, utajisaidia vipi hapo? Uko juu ya hewa, watu kama wanne hivi, mmoja sasa mwingine hana kazi, yeye kazi yake kuingia mfukoni tu, atoatoa kile anachotaka, kisha wakubwaga pa, kisha hao wenda zao. Naweza kutembea kisha wamenyanyua hivi wakuonyesha wana bunduki. Kwa hiyo unabaki tu kimya pale. Afu wale wapita njia pia, wapita njia huko kuangalia, ah, kama una kitambi kitambi, huwa wasema kipumpum kimewaiwa leo. Yani wale watu wa kule bwana mbalaa sana, hata huruma hawakuonei. Kapatikana bwana. Kuna sahibi yangu mmoja kaibiwa, aambiwa mwanzo toa, asema sina kitu. Kumbe hajui yule benki kule alikuwa akimtolea pesa kule, ashamwambia yule mwizi ana pesa ngapi. Yani wewe enda kwenye benki, mahali benki yako, watu wa senti wampigia simu, jamani huyo ametoka na pesa fulani. Sema natoka natembea hata sijafika mbali, nimezungukwa na kama watu 6 7 na wana mabisu, kila mmoja atoa kisu. Toa. Sasa sina bwana. Tukwambia utoe wewe, sisi tunajua unazo. Kumbe washaambiwa nazo. Basi kashikwa kabari, akachukuliwa, alikuwa na 30,000 mfukoni, hizo zikenda. Kisha akamwambia kwa kuwa umetudanganya, wacha tukupe zawadi. Zawadi nini? Wakamchanja na kisu. Hii bwana, hii utatukumbuka ulitudanganya. Na kweli mpaka leo amechanjwa, chanjwa, amechanjwa kisawasawa. Asema watu wapita njia pale, asema kapumpum bwana, kapum moja kidingi kidingi maskini. Kapumpum kampatikana bwana. Hata huruma hawamuonei. Sasa wewe alafu uende nyumbani mkeo aje akupe maneno juu. Wewe mwenyewe umepatikana namna hiyo. Badala kuonewa huruma upate mke wa aina hiyo, hana huruma, awe mrongo. Nyo nilivyokuambia unipe mimi utakunipa. Zintukuliwa.
Mwenyewe naibiwa bwana, kisha wananiambia maneno haya bwana, wazidi kunitia kero na dhiki katika moyo, si sawa. Yatokea haya. Kwa mwanamke atakana awe ni sababu ya kumtuliza yule mume. Khadija radhiallahu anha akiwa ni mfano mzuri wa hilo. Wallahi la yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukutia katika khazai wewe abadan. Kwa nini? Innaka latasilu rahim, wewe Muhammad waunganisha kizazi. Wa tasduqu alhadith, na ukizungumza wazungumza ukweli. Wa tahmilu alkalla ay tu'inu man la yaqdiru ala al'amali walkasb, na wewe wawasaidia wale ambao hawawezi kufanya kazi, hawawezi kuchuma, wawasaidia. Wa taksibu alma'dum ay tu'ti an-nas ma la yajidunahu 'inda ghayrika, na wewe wawapa watu kile ambacho hawakipati kwa mwingine isipokuwa kwako tu. Wa tuqri adh-dhayfa ay tuhayyi'u lahu ta'amahu wa nuzulahu, na wewe wakirimu wageni, wawaandalia chakula na sehemu ya kushukia. Wa tu'inu ala nawaibil haqqi ay ma yanzilu bin nas min alhawadithi, na majanga yanayowapata watu wewe ndio uko mbele katika kuwasaidia. Allah hawezi kukutia kwenye khazai bwana, atakuhifadhi Mola wako wewe. Wal hadith rawa al-Bukhari wa Muslim. Qala al-musannif al-Islam jamaa baina al-ibadati wal-muamala, Uislamu umekusanya baina ya ibada na muamala mzuri baina yetu sisi na wenzetu. Waljam'u baina ibadati llahi wa naf'i al-khalqi la yaqumu bihima illa al-muwaffaq, na kukusanya baina ya kumwabudu Allah na kuwanufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala halisimamii jambo hili isipokuwa yule aliyepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliyefikishwa na Allah peke yake ndiye anaweza kufanya. Qala Ibn Rajab rahimahullah, والجمع بين القيام بحقوق الله وحقوق عباده عزيز جدا لا يقوى عليه إلا الكمل من الأنبياء والصديقين. Kukusanya baina ya kusimamisha haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za waja wa Allah ni jambo nadra sana, aziz jiddan, ni ngumu sana kulipata jambo hili kwa mtu mmoja. La yaqwa alayhi illa al-kummal, hawana nguvu ya kuweza kulisimamia hilo isipokuwa watu waliokamilika, min al-anbiya wasiddiqin, katika mitume na wakweli. Na pamoja na ugumu wake ili jambo waweza kulifanya, Allah akikuwafikisha waweza kulifanya, lakini lataka moyo mpana sana, moyo wa ukarimu sana. Ama ikiwa wewe mwenyewe ukipata waangalia kama wako watu ama wako ndio utoe ule mfano, wewe ufai kabisa, wewe ufai, wewe choyo, wewe sinia kwa chini hapa, mko watu watano wa sita, waangalia, ingipiga matunge madogo hapa na jamaa wataniwahi hapa, wacha nile mimi. Waanza kugeuza mkono upawa, awe ufai wewe, wewe ufai kabisa. Mpaka watu wasema yule bwana sikai naye, sikai naye. Sasa unamjua yule, sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine aika kitu ambacho kitamuudhi mwenzake pale kwenye kula ili asile, ili aondoke amwachie yeye. Na hili nilikuwa nikiliona hata tulipokuwa wanafunzi, wako watu watundu kama hao kule Yemen kule, watu wa Hadramaut wala papa, lakini watu wa Shamali Yemen wakiona papa waweza kutapika, waona kama wala panya ameoza, na ni papa, samaki ile papa. Unajua papa ukaushwa kisha ana harufu moja nzito, lakini kuna watu yule papa ndio best kwake. Kama hapa Kenya sasa umpe Masai samaki mfano, hali manake kwao hakuna, sio kule kwao hakuna bahari, lakini ukimpa mluo samaki, ukampa Muhammad hapa samaki Abu Aisha, utafurahi. Nafikiri aweza kutoa ile mifupa hivi kwa ulimi ta ta ta, Si ndo kazi yao? Watu wako tofauti, sio? Sasa wale jamaa wa kule Hadhramut kule, kuna watu kama hataki kukaa naye aja na papa, kisha yuamficha ile sinia, ikiangushwa tu atupa papa katikati pale, karibuni, yani tafadhalu. Kumbe yuwajua kuna watu hawali. Basi wale jamaa jamaa wasimama, ondoka. Dhalika ma kunna nabghi. Yani kumbe yeye ilikuwa yuwataka aondoke, aweza mchukue ile papa kamrudisha kwenye mfuko, kesho nitakuja naye tena. Hii tabia mbaya, hii tabia mbaya hii si sawa, waudhi watu. Sasa huyu mwenye tabia hii huyu kweli aweza kusaidia watu kweli? Kuna watu wakipatwa na shida ndio wafurahikia, sallallahu alaihi wasallam. Au ulaji fulani, wajua ulaji fulani wachafua wenzako roho, kisha wewe wala hivyo. Kuna watu hawapendi mtu akatandizi kisha aitia kwenye mchele kisha avuruga, nafanya kama maute maute yale, kisha yuala, kisha akila atia mkono wake mzima mdomoni, sharamba vile vidole atia tena pale. Ya akhi, anta taakul ma'a an-nas, ittaqillah fi nafsik. Waudhi ndugu zako, chunga chochote kinachomuudhi ndugu yako usifanye, si sawa. Wataka kula ndizi na mchele, kula mchele kando, kula ndizi yako, hakutokuambia kitu. Changanya changanya hivi kisha vuruga vuruga, wamuudhi ndugu yako, usifanye hivyo. Sasa vijitabia tabia hivi vidogo vidogo wewe viona, na hapa kwa vile naongea na wanafunzi ndio maana naleta mfano haya. Wewe viona vitabia vidogo vidogo hivi, lakini hivi vitabia vidogo ndio vya kujenga wewe mustakbali wako ni mtu wa aina gani. Kwa chunga wenzako, hakikisha wawasaidia, wahitajia kwa kadri ya vile waweza. Man ahsana ila an-nas walam yarju minhum shay'an nala as-saada, yoyote anayewafanyia watu wema na hatarajii kwao wao chochote, bimaana hatarajii msaada wowote kutoka kwao wala malipo yoyote, bila shaka huyo atapata saada na utulivu wa moyo. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, was-sa'adatu fi mu'amalati al-khalqi an tu'amilahum lillahi fatarju Allah fihim. Saada katika kuamiliana na viumbe ni kuwa uamiliane nao kwa ajili ya Allah, bimaana wamtarajia Allah kwa kile unachowafanyia watu, huwatarajii wao. Wala tarjuhum fillah, wala huwatarajii wale watu kwa kile ambacho watakana ukifanye lillah. Yani kwa mfano wafanye ule wema, badala ya kutarajia malipo kwa Allah, watarajia kwa nani? Kwa wale watu, kwa watakupa kitu. Wafanya msaada, lakini ule msaada wako ule kuna kitu wahitaji pale. Watakhafuhu fihim, wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale watu, bimaana huwafanyii jambo ambalo litamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wajiepusha na dhulma, sio kwa sababu waogopa watu, wajiepusha na dhulma na kuwaudhi watu kwa sababu wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takhafuhum fillah, lakini usiwaogope wao kwa ajili, yani bimaana usiwaogopa watu ukafanya jambo ambalo litamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaogopa watu. Usifanye hivyo, mambo yako yote yaache lillah subhanahu wa ta'ala. Watuhsinu ilayhim rajaa thawabillahi la limukafaatihim, na uwafanyie wema kwa kutarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio wao kukulipa kwa ule wema unaofanya. Na wallahi ukilifanyia hivi moyo wako utapata utulivu sana. Ikiwa wewe wafanyia wema lillah, hata wasipokufanyia wewe wema, wewe hujali hilo, maanake wewe watarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa watarajia wale watu, mtu atakufanyia nini kikubwa? Kwa ukawa hupati kile unachokitarajia kwa wale watu, hili litakutia huzuni na dhiki. Kwa usawa ni kuwafanya usitarajie malipo yoyote kwa watu, fanya lillah subhanahu wa ta'ala. Watakuffa an dhulmihim khawfan min Allah la minhum, kwa hivyo wajizuia na dhulma Kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa eti waogopa wao. Sara alulama ala manhaji al-anbiya fi al-jam'i baina ibadati Allah wa khidmati an-nas, na wanawavyuoni wakafuata mfumo huu, manhaji ya mitume wa Allah, katika kuwahudumikia watu na kuwafanyia wema watu baada ya kuwamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafanyia khidma watu. Qala adh-Dhahabi an Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ni mwalimu wa Imam adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi majma'in. Kila nikitaja wanafunzi kama hawa Sheikh al-Islam, wallahi, hebu chora taswira, rudi kule Sham wakati Ibn Taymiyyah amekaa asomesha, chini yake yuko Ibn Abdul Hadi, Ibn al-Qayyim, Al-Dhahabi, yuko Ibn Kathir na wengineo, Ibn Balban na wengineo katika nujum ulama jibal. Kisha je, waje kumsikia khurafi yule Ibn Taymiyyah alikuwa, hebu taratibu wewe, eti kwa sababu tu yatoka Mombasa ama Mamruya ama toka Lamu kule, basi ana mdomo mrefu dhidi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wewe baki na ukhurafi wako, kula nao ubwabwa, mambo ya elimu waachie wenyewe. Tukianza kuzungumzia elimu, wewe wawache kina Ibn Taymiyyah, hata usiwaguse, nyamaza tu, wala wewe huisabiki kabisa katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Hata ukachukua wino ukajipaka nao uso, walau sawatta wajhaka bilmidadi, hata ukachukua wino ukajipaka usoni uonekane ulikuwa usoma sana, bado wewe nyamaza, jahil. Maadamu wewe ni khurafi, wewe jahil tu. Kabla ya kumzungumza Sheikh al-Islam kwa maneno ya madharau na kumkejeli, mwanzo tizama nani wanafunzi wake rahimahumullahu ta'ala. Al-Imam Adh-Dhahabi akimweleza mwalimu wake Sheikh al-Islam asema, walahu muhibbuna min al-ulamai was-sulaha, alikuwa na watu wanaompenda katika wanawavyuoni na watu wema, watu wa kheri, wa min al-jundi wal-umara, na katika wanajeshi na maamiri, wa min at-tujjari wal-kubara, na katika wafanya biashara na watu wakubwa katika mujtama. Wasairu al-amma tuhibbu Ibn Taymiyyah, na wengine waliobakia katika awamu nas walikuwa wakimpenda sana Ibn Taymiyyah, na mahaba ya watu kwake yeye hata siku moja hajafikiria kupendua serikali ama kuitisha maandamano kwa kuwa kafungwa jela, mpaka akafia jela, yule yule ambakia rahmatullahi alayhi. Limadha? Li'annahu muntasibun linaf'ihim laylan wa naharan bilisanihi wa qalamihi, kwa sababu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amejitolea nafsi yake kuwanufaisha watu wote hawa usiku na mchana kwa kutumia ulimi wake na kalamu yake, bimaana awafundisha ilmu kwa ulimi wake na aandika vitabu mbalimbali, bali aandika majawabu na fatawa mbalimbali katika kuwanufaisha watu. Wakawa wampenda sana kwa jambo hili. Kwa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala alijitolea maisha yake kwa ajili ya kuwanufaisha watu, na hivi ndivyo anavyotakikana awe talibul ilm. Si talib ilm amefanywa imamu wa msikiti, basi zile tende za Ramadhani zile kama zitafika kwa maamuma, tende zikija, funga store, fungua mpe mimi, shika funguo. Watu wamekuja kufuturu wakati wa magharibi ule, waganyia maji, kanywa maji na tende je, toa kidogo basi, atatoa sinia moja pale, moja moja pia sunna, moja tu yatosha. Mpaka zibakie mwisho wa Ramadhani azipige yeye. Utashikwa na bawasili imamu, tende za choma tumbo, utakuja kuharisha damu, uendeshe damu. Wacha kupenda mambo kama hayo.
Lakini si ndivyo walivyo. Hasa wewe tarajia huyu kapewa tende tu, hataki wale watu wale kule nje. Je, akipewa senti atawapa wenzake? Tambo hizi hapa chukua basi waganyie wanafunzi wape, kisha hii du, anza kupiga hesabu za mwaka mzima, apige hesabu zake mwanzo mwaka mzima, kama wale maalimu wanaokwenda kusoma itima. Yule mwenyewe alimwalika pale za kumpatia, ashika hii basi tagawanya, atampa watoto, mwambia hivyo, maana si wengi wanaosoma yatima ni hao. Jamaa akahesabia watoto wake na yeye wako 11, kapewa 11,000. Alikuwa na shilingi 100 fea mwanzo yanza na ile, wewe hii 100 yako hakuonekana akipewa. Kisha 1000 mtagawanya nyinyi mlobakia. Mko ngapi? 10. Ah, kila moja shilingi 100 100. Maskini watoto wapewa fea yao warudi zao nyumbani. Simlikula baada ya itima, simlikula pilau pilau, maana ndio chakula cha kufa, na biriani chakula cha harusi. Kwa hivyo mmekula pilau basi hii 100 100 hii ndio tumpewa fea kurudi nyumbani. Jamaa kati ya 10,000 mfukoni. Maalimu nzoea apanda matatu, siku apanda tuktuk. Ukimwona apanda tuktuk ashawajepa huyo, kawajepa huyo. Sasa mwanafunzi ama mwalimu utakuwa namna hiyo, tabia gani? Si tabia sawa. Watakikana uwe mkarimu, uwasaidie wenzako, ujitolee katika kusimamia haja za watu. Ni tabia mzuri sana anayotakikana awe nayo talib ilm, muhimu sana. Na wallahi hata katika da'wa yako huwezi kufaulu ikiwa huna tabia ya ukarimu. Huwezi. Ati wewe ni man'a wa hat, yani chako wazuia lakini cha watu wataka. Huwezi kufaulu katika da'wa yako, watu watakuchoka, watu watakuchoka. Kuwa mkarimu, toa, saidia. Na hatukwambii hivi basi na wewe ukajitia kwenye dhiki, kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha. Aqallu shay, basi usiwanyafure wenzako, kula kile ambacho ni chako, usiwadhulumu ndugu zako, wa hakadha.